Assalamu alaikum na karibu katika udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania. Leo ni tarehe 6 ya mwezi wa 12 mwaka 2024, siku nzuri kabisa, siku ya Ijumaa. Kwa moyo mkunjufu kabisa ni kualike kunako udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania, dakika kadhaa za kutazama namna magazeti ya Tanzania yalivyoandikwa kwenye kurasa zake za mbele. Jina langu ni Shehani Mzaina na hii ni Toka Zamani TV. Kumbe nikukumbushe, kama ndio mara ya kwanza kabisa unaungana nasi, tafadhali subscribe na bonyeza alama ya kengele. Lakini pia tunapatikana Facebook kwa jina la Toka Zamani TV, Instagram ni Toka Zamani TV, X au Twitter hapo zamani ni Toka Zamani TV, TikTok ni Toka Zamani TV. Na bila kupoteza wakati tunaanza rukuzi siku hii leo kwa kulitazama gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Tunapewa nguvu na The Mart Supermarket ambayo ipo Dar es Salaam, Kigamboni, Kibada, barabara ya kwenda darajani. Maziwa mtindi na bidhaa za maziwa kutoka Kondiki Moshi, bidhaa za nyama, sausage bora kabisa Tanzania kutoka Peramio, lakini pia vinywaji vya aina mbalimbali vinapatikana hapo, mafuta ya kupikia, lakini pia na bidhaa nyingine nyingi kwa ajili ya matumizi yako wewe ambaye unatutazama wakati huu. Fika hapo ili uweze kupata bidhaa zako mbalimbali ambazo unazihitaji. Je, unasumbuliwa na magonjwa mbalimbali? Kutana na Dr. Mkwamba hii leo. Huyu ni mtaalamu wa tiba kutoka Tanga. Anatibu matatizo mbalimbali ya kiafya kama vile magonjwa ya tumbo, kukosa mtoto, matatizo katika ndoa, mapepo, majini na mashetani, lakini pia matatizo ya vidonda vya tumbo na magonjwa mbalimbali ambayo yameshindikana hospitali. Mpigie hii leo kupitia 0678121625 au WhatsApp namba kwa wale waliokuwa nje ya Tanzania kupitia 0752388329. Kuanzia siku ya tarehe 3 atakuwa TPT Euromax Hotel Dar es Salaam. Wale wote wenye matatizo mnakaribishwa. Gazeti ya Habari Leo mikononi mwangu lenye habari iliyopewa kipaumbele ni NHIF yarejesha toto afya card. Haihitaji wanafunzi 100, mfuko walipo watoa huduma bilioni 650. Habari kwa urefu zaidi imeandikwa kwenye ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Lakini pia gazeti hili limeandika Rostam, serikali ibebe wawekezaji wazawa, ashauri upendeleo, asema hakuna nchi iliyojengwa na wageni. TPSF yataka mkakati kuwalinda wawekezaji. Habari kamili ni katika ukurasa wa pili. Umuhimu wa maboresho ya kodi katika ukuaji wa soko la hisa, habari katika ukurasa wa 3. Lakini pia gazeti hili limeandika mpango tuna uzoefu kuunganisha mataifa, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 7 gazeti hili. Gazeti limeandika silaha chuo cha Tehama kitaboresha ubunifu, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 7 wa gazeti hili. Dr. Mwinyi asifu chuo kikuu kufundisha ujasiriamali, habari katika ukurasa wa 2. Malecela apongeza uimara wa CCM, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Pata nakala yako usome kwa ndani zaidi. Pamoja na gazeti Habari Leo mikononi mwangu, nalo gazeti Mwananchi lenye habari iliyopewa kipaumbele ni toto afya kadi wanafunzi masharti yalegezwa, NHIF yabadili utaratibu wanafunzi wote kusajiliwa shuleni na vyuo, yaeleza mambo ya kuzingatiwa na wazazi. Habari kamili ni katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili. 50,400 kiasi ambacho mzazi atatakiwa kwenda nacho shule kisha atasajiliwa na kuanza kupata huduma kuanzia Januari 2025. Gazeti hili limeandika wataja mbinu kuzalisha zaidi mabilionea. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 2. Gazeti hili limeandika nukuu, akiwemo Rostam Aziz akisema serikali ijiwekeze katika kupendelea uwekezaji wa ndani na ndio wawe na matumizi makubwa ya fedha za serikali za miradi, kwa sababu ikibaki nchini Watanzania wengi watanufaika, kodi zitalipwa, biashara zitazunguka. Balozi Amini Mpungu amesema hata majumbani kwetu majadiliano ni kuhusu michango ya harusi na si una hisa ngapi kwenye kampuni fulani, ama umewekeza kwenye hati fungani, ama unafanya biashara gani na biashara hiyo ikoje. Habari imeandikwa kwa urefu zaidi katika ukurasa wa 2 wa gazeti hili. Gazeti hili limeandika kundi la damu linachangia mtu kupata VVU. Hili ni swali, majibu yake yapo katika ukurasa wa 14. Katika utafiti wa karibuni mwaka 2023 uliochapishwa katika jarida la PLOS ONE, watafiti walichunguza uhusiano kati ya virusi vya ukimwi na kundi la damu. Muumini aishi na maiti ya mchungaji akingojea fufuke. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa pili wa gazeti hili. Lakini pia gazeti hili limeandika wanafunzi Wanusurika kufukuzwa kisa ugomvi wa walimu na wazazi, habari katika ukurasa wa 3. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mwananchi katika ukurasa wake wa mbele. Jicho letu sasa ni katika gazeti Majira lenye habari iliyopewa kipaumbele ni madaktari wa Tanzania waache historia Komoro. Ni katika kambi ya tiba Komoro, wahudumia zaidi ya watu 3,000. Rufani ya haraka kuja Dar es Salaam ni 269. Ni matokeo ya Rais Samia kuwekeza sekta ya afya. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Gazeti limeandika Malecela apongeza uimara wa CCM na serikali zake. Habari katika ukurasa wa 4. Serikali yasisitiza wakandarasi wa zabuni kujengewa uwezo. Habari katika ukurasa wa 4. Waziri azidi kuwafunda wahitimu Mwalimu Nyerere. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Lakini pia gazeti hili limeandika waziri ajitosa madai ya wanafunzi 14 kufukuzwa, atuma timu yake. Habari katika ukurasa wa 5. NMB yenye kuwa tuzo zaidi ya 30 za ubora na umahiri wa mwaka 2024. Habari katika ukurasa wa 8. Amnesty International yaishutumu Israel kufanya mauaji ya halaiki Gaza. Habari katika ukurasa wa 19. Lakini pia gazeti hili limeandika watoto na umuhimu wa kushirikishwa vita dhidi ya mabadiliko ya tabia nchi. Habari katika ukurasa wa 10 hadi ukurasa wa 11. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Majira, gazeti huru la kila siku. Nalo gazeti Nipashe mwanga wa jamii lenye habari iliyopewa kipaumbele ni watoto wafukuzwa shule kisa wazazi wao wapinzani, serikali yawarejesha mwalimu mkuu kikangoni, waziri Mkenda atoa tamko. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa pili wa gazeti hili. Askari mbaroni madai ya kuua raia kwa risasi. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 4. Toto afya kadi yarejeshwa NHIF, yanasa wadanganyifu warejesha bilioni 15. Habari kamili ni katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Mshtakiwa kesi ya mihadarati adaiwa kuwa na vitambulisho viwili vya kupigia kura. Korti yaelezwa kocha wa Simba alivyopokea dawa za kulevya kuzitunza. Habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Madaktari Tanzania wahudumia wagonjwa 2770 Komoro. Habari imeandikwa kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Gazeti hili imeandika Simba Sports Club kamili hawahofi baridi. Lakini pia gazeti hili limeandika Amorim alia na ufiti wa wachezaji Man United. Habari katika ukurasa wa 22. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Nipashe mwanga wa jamii. Jicho letu sasa ni katika gazeti Uhuru ukweli daima lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Malecela afunguka uimara wa CCM, serikali kuwatumikia wananchi. Gazeti limeandika Majaliwa atoa maagizo kufanyiwa kazi mapendekezo ya muhitimu PhD aliyefariki. Habari katika ukurasa wa 3. Gazeti limeandika Dr. Mwinyi, tutaweka mazingira bora kukuza elimu Zanzibar. Habari katika ukurasa wa 3. Mwigulu ataka kasi zaidi kupunguza umaskini. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 2 wa gazeti hili. TASHICO yajivunia uwekezaji wa Rais Dr. Samia katika ujenzi wa meli. Habari katika ukurasa wa 4. Benki ya NMB yavuna zaidi ya tuzo 30 za ubora umahiri mwaka 2024. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Uhuru kweli daima katika ukurasa wake mbele. Pata nakala yako, some kwa ndani zaidi. Nalo gazeti Zanzibar Leo kwa kweli na uwazi lenyewe limeandika Dr. Mwinyi atunukiwa udaktari wa heshima wa uchumi, asema itamwongezea kasi ya utendaji kuwatumikia wananchi. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa pili wa gazeti hili. Gazeti limeandika serikali itaendelea kuimarisha huduma za matibabu Hemedi. Habari katika ukurasa wa pili. Baraza la Wawakilishi lavutiwa na kasi ya utendaji wa Dr. Mwinyi. Habari katika ukurasa wa pili. Serikali ya Ufaransa yaporomoka. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 9 wa gazeti hili, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Zanzibar Leo kwa ukweli na uwazi. Pata nakala yako, some kwa ndani zaidi. Jicho letu sasa ni katika gazeti wa Machinga lenye habari iliyopewa kipaumbele yaliyoitafuna NHIF hadharani. Dr. Isaka aweka wazi madeni hewa ya hospitali yalivyotafuna mamilioni ikiwemo magonjwa yasiyoambukiza nayo ya lamba bilioni 371, zaidi ya bilioni 200 zatafunwa kupitia Toto Afya. Aeleza mkakati ikiwemo kuimarisha huduma, sasa wajipanga kwa bima ya afya kwa wote, wanafunzi wote sasa hata wakiwa wachache kujiunga na NHIF. Habari katika ukurasa wa 4. Gazeti limeandika Rostam, kuna umuhimu wa kukumbatia wawekezaji wa ndani. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 3. Malecela apongeza uimara wa CCM serikali zake kutumikia Watanzania. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 3. Lakini pia gazeti hili imeandika NMB yenye kuwa tuzo zaidi ya 30 za ubora Umahiri mwaka 2024, habari katika ukurasa wa 3. Aweso sasa ageukia miradi mikubwa ya maji taka, habari ni katika ukurasa wa 3. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Wamachinga katika ukurasa wake wa mbele. Pata nakala yako some kwa ndani zaidi. Na sasa tugeukie habari za michezo na burudani kwenye magazeti ya michezo na burudani, na mikononi mwangu ndilo gazeti Mwanaspoti katika michezo na burudani lenyewe limeandika AUCHO JOB sasa uhakika, wa Algeria waingia mchecheto, Ramovic achekelea, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa pili wa gazeti hili. Lakini pia gazeti hili limeandika Simba mzuka mwingi yatoa Algeria kimkakati, yapewa refa Malawi, habari katika ukurasa wa pili wa gazeti hili. Matokeo katika mchezo wa kwanza, Simba ilipata ushindi wa goli 1-0. Simba ipo katika nafasi ya pili ya msimamo wa kundi A wakiwa na jumla ya alama 3 mara baada ya kushinda mchezo mmoja. Gazeti hili limeandika JKT yabeba ndoo DBL, moto wa kombe la shirikisho kuendelea. Lockridge bingwa dunia aligeuka ombaomba, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 8 wa gazeti hili. Lakini pia gazeti hili limeandika Rice atabiri ubingwa, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 19. Mchezo unaofuata ni Fulham dhidi ya Arsenal ni Disemba 8 saa 4:30 usiku. Lakini pia gazeti hili limeandika shirikisho leo Ijumaa ni Namungo dhidi ya TANESCO FC saa 10 kamili jioni Majaliwa Ruangwa. Na hivi ndivyo ambavyo umeandika ukurasa wa mbele wa gazeti Mwanaspoti kata kiwa michezo na burudani. Magazeti ya habari, habari za michezo na burudani, ukurasa wa nyuma wa gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, habari za michezo na burudani limeandika serikali yafuta uchaguzi TOC, Simba Yanga Azam zali kwa Urusi, habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Wakongo ziba neno Yanga Simba, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Gabo watamba kuipaisha mawio, habari katika ukurasa wa 21. Chikola Tous washinda tuzo Novemba, habari katika ukurasa wa 23. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Pata nakala yako some kwa ndani zaidi. Na gazeti Habari Leo linakamilisha dukuzi ya vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali Tanzania kupitia hapa Toka Zamani TV. Asante na kwaheri kwa sasa. Je, unasumbuliwa na magonjwa mbalimbali? Kutana na Dr. Mkwamba hii leo. Huyu ni mtaalamu wa tiba kutoka Tanga. Anatibu matatizo mbalimbali ya kiafya kama vile magonjwa ya tumbo, kukosa mtoto, matatizo katika ndoa, mapepo, majini na mashetani, lakini pia matatizo ya vidonda vya tumbo na magonjwa mbalimbali ambayo yameshindikana hospitali. Mpigie hii leo kupitia 0678121625 au WhatsApp namba kwa wale waliokuwa nje ya Tanzania kupitia 0752388329. Kuanzia siku ya tarehe 3 atakuwa TPT Euromax Hotel Dar es Salaam. Wale wote wenye matatizo mnakaribishwa.